Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. Alright. Today's lesson, this one is the uses of the word there. Tuko katika matumizi ya neno there, right? Topic kama kawaida huwa inaleta maana jinsi ya kusema kuna katika lugha ya Kiingereza. Alright, previous lesson tuliangalia jinsi ya kusema kulikuwa kuna, lakini was affirmative form katika hali ya wingi. So today tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema kulikuwa hakuna in the plural form katika hali ya wingi. So kama unataka kujua jinsi ya kusema kulikuwa hakuna, let's dive in the lesson, right? The uses of the word there in the past tense, katika wakati uliopita, negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Previous lesson was jinsi ya kusema kulikuwa kuna. So today negative tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema kulikuwa hakuna in the plural form, katika hali ya wingi. So we say there were no, right? There are no dash dash. Katika dash dash utaweka noun, utaweka jina, jina lenyewe liwe katika hali ya plural form, ile katika hali ya wingi, because this one is a plural form, ipo katika hali ya wingi. So we say there were no, kulikuwa hakuna, right? Dash dash. There are no people, there are no questions, there are no many things, kulikuwa hakuna vitu vingi, right? So if you want a better question, kama unataka kutengeneza swali, we say were there no, were there no, we start with the word were, then there to there no, were there no dash dash. Katika dash dash pale tunaweka noun, jina lenyewe liwe katika hali ya wingi. Were there no people, were there no questions, there were no dash dash. Tutaweka vitu vyako, right? Were there no, je kulikuwa hakuna, tutaweka vitu vyako. Yes, the answers. So we answer the responses. The response in English always in short. Majibu kwa Kiingereza siku zote huwa yanakuwa kwa ufupi. Kama utapita njia were there no, kama utauliza swali au utauliza swali, majibu yake yanakuwa kwa ufupi. So we say yes there were no, ndio kulikuwa hakuna. No there were, hapana kulikuwa hakuna. Right, now examples. There are no many comments regarding the agenda of that session. Kulikuwa hakuna maoni mengi kuhusiana na kikao kilichopita. The questions, were there no a lot of comments regarding the agenda of last session? Je, kulikuwa hakuna maoni mengi kuhusiana na kikao kilichopita? A lot of, lot of, and many, the synonym means nyingi. Yes, there were no. Ndio, kulikuwa hakuna maoni mengi. No, there were. Hapana, kulikuwa hakuna maoni mengi. So as I told you, there we answer them in short. Majibu yanakuwa kwa ufupi. Hata kama swali likiwa refu kiasi gani, we answer them in short. Yes, there were no, no there were. Kama jibu lako halihitaji maelezo. Right? Number two, before there were no criminal groups in our country. Kabla, before kabla, there are no criminal groups. Criminal groups ni makundi ya kihalifu. Makundi ya kihalifu ni criminal groups. Criminal groups, makundi ya kihalifu in our country, katika nchi yetu. So before there were no criminal groups in our country. Kabla hakukuwa na makundi ya kihalifu ndani ya nchi yetu. The question, were there no criminal groups in your country before? Je, kulikuwa hakuna makundi ya kihalifu ndani ya nchi yenu kabla? Yes, there are no. Ndio, kulikuwa hakuna makundi ya kihalifu. No, there were. Hapana, kulikuwa kuna makundi ya kihalifu. In short, you answer them in short. Right, number three, the last one. There are no righteous leaders in our country. Kulikuwa hakuna viongozi waadilifu in our country, katika nchi yetu. Righteous leaders. Righteous leaders ni viongozi waadilifu. At the comment section, change this sentence into question. There are no righteous leaders in our country. So change this sentence into question. So this I will say, this I will write, and this I will speak. So practice, you will know how to speak and write. The first practice I will say to you is to write down your own sentence. Then after, think, cross exercise, speak it by yourself. Think in English and speak, ask and answer yourself. Then find people to speak to. That is the great way to build yourself to become a better speaker and more fluent. So the next lesson will be in the future tense. Katika wakati ujao tutakuja kuangalia jinsi ya kusema kutakuwa kuna. So don't miss last lesson. Thanks a lot for being with me.